Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni update ya moto kabisa na ni mpya kabisa kutoka kwake bibie Zuhura. Zuhura ama Zuchu. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba Zuchu bwana ni moja kati ya wasanii ambao wako vizuri na wameshafanya makubwa sana katika nchi ya Tanzania kwenye upande wa music hapa Bongo, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba vinaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu bwana amefanya mambo mengi sana makubwa, kwa sababu ndiye mwanamke pekee mwenye jumla ya streams zaidi ya milioni 300 huko Audiomack, sorry, Boomplay. Lakini pia Zuchu ndiye mwanamke pekee ambaye ana video ambayo ina views zaidi ya milioni 100 kupitia YouTube. Ngoma yake ile tunaifahamu kabisa, ngoma ya Sukari bwana, imevunja rekodi na amekuwa mwanamke pekee kwenye historia ya wanawake wanaoimba mziki hapa Afrika Mashariki kufikisha views milioni 100. Sasa Zuchu katika mziki wake ni kwamba ameshafanya vitu vingi sana. Umeona? Ameshafanya vitu vingi sana, ameshaachia ngoma nyingi, ameachia project nyingi, lakini project ambayo ilikuwa imemintroduce Zuchu kwenda kwa mashabiki, project yake ya kwanza kabisa ilikuwa inafahamika kwa jina la I Am Zuchu, kama unaikumbuka ile I Am Zuchu. I Am Zuchu bwana, hii ilikuwa ni EP ya kwanza kabisa ambayo Zuchu aliamua kuiachia kama vile kujitambulisha kwa Watanzania kwamba yeye ameingia katika game ya muziki wa Bongo Flava kupitia lebo ya WCB. So I Am Zuchu ndio EP pekee ambayo tuliipata kutoka kwa Zuchu, lakini hakuwa ameachia album hata mara moja. Ukiangalia wasanii wengine wote wameshaachia album zao. Sijajua kwa upande wa Lava Lava pale WCB, lakini Mbosso nakumbuka alishaachiaga album kama sikosei. Rayvanny ameachia album za Flower, Diamond ameachia album zake kadhaa akiwa yuko pale pale kwenye lebo yake, lakini Harmonize hakuachia album akiwa pale, amekuja kuachia baada ya kutoka Konde Gang. Sasa baada ya kutoka WCB na kuanzisha Konde Gang. Sasa Zuchu alikuwa na EP tu. Sasa Zuchu ameamua kuintroduce kwamba anakuja na album, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wawe excited kusubiria kuona nini kinakuja kutokea katika album ya Zuchu. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vya kihistoria sana kwa Zuchu, kwa sababu kwa upande wa wadada bwana Zuchu anajitahidi sana na anafanya vizuri. So Zuchu bwana ameweka habari kuhusiana na issue hiyo ya album party yake ambayo ameintroduce hapo, ameandika kwamba album date release party, we need a club to announce my album date. Ameandika hivyo, yani kwamba anatafuta klabu kwa ajili ya kwenda kutangaza siku ya tarehe ambayo ataachia album yake. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshaelewa kabisa kwamba kama anataka kutangaza tarehe ya kuachia album, it means kwamba album tayari imeshaandaliwa na inatakiwa kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo Zuchu sasa anakuja na album. Naona kabisa kwamba hii itakuja kuvunja rekodi nyingine, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mwanadada ambaye anavunja rekodi on the daily basis. Kwa hiyo suala la yeye kuachia album pia ni kitu ambacho tunaona kabisa kwamba kitakuja kuvunja rekodi vile vile. So Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika hivyo kwamba album date release party, we need a club to announce my album date, alafu akaweka pale mawasiliano kwamba watu wawasiliane na Kim Kiando kwa ajili ya kupata nafasi ya kusuggest kwamba klabu ipi itumike. Yani kama mtu anamiliki klabu basi awasiliane na Kim Kiando kwa ajili ya kuweka mikakati ya Zuchu kwenda hapo katika hiyo klabu ku release, kutaja tarehe ambayo atarelease album yake. Kwa hiyo ameandika pale contact Kim Kiando and let's do it. I'm so excited, hashtag Zuchu album update. Umeona bwana, kwa hiyo ni sherehe ambayo Zuchu anataka kuifanya ya kurelease album yake hivi karibuni. Kwa hiyo kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hizo ambazo Zuchu amezitoa ambazo ni album nzuri, yani sorry, habari hizo ambazo Zuchu amezitoa ambazo ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Zuchu na mashabiki wa WCB kwa ujumla, baada ya kufahamu kwamba msanii wao bwana anakuja na album hivi karibuni. Ni jambo la heri sana. So kuna page kibao hapa zimeripoti. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na release ya album ya Zuchu ambayo inakuja. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba mwanamuziki kutokea katika lebo ya WCB Wasafi Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika na kuposti kwamba ametangaza ujio wa albamu yake ambayo ataiachia siku ya pati yake, ambapo hajaweka wazi kwamba albamu hiyo itatoka lini, lakini kwenye hiyo party amesema kwamba atatangaza tarehe ya albamu hiyo kuwa released pamoja maybe na jina pamoja na vitu vingine vya hiyo album. Lakini ukiachana na hivyo, pia vile vile kuna page nyingine hapa.
Kuna page nyingine hapa na yenyewe nao pia wameandika the same thing, wamekuja kuripoti kuhusiana na kitu hicho hicho, wameandika kwamba reload to Zuchu album update, wakiwa wanamaanisha kwamba bwana mzigo una load kuhusiana na album ya Zuchu ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Kwa hapa wadau ni wengi sana kiukweli, wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na habari hizo njema kabisa kwamba Zuchu anataka kuachia album. Kwa mfano kuna hapa anaitwa Omari Isa Omari amesema kwamba wrong timing. Wadau wanakuambia kwamba Zuchu hapa amefeli kwenye swala la kufanya timing. Huo sio muda mzuri sana kwa yeye kufanya jambo kama hili la kuachia album, kwa sababu kuna pilika pilika za Trump kuchezea risasi ya sikio bwana, lakini pia vile vile nani atakayemsikiliza sasa Zuchu kwamba ana album yake? Umeona bwana. Kwa hiyo ni kwamba kwa siku ya jana ndo aliposti hivi Zuchu. Umeona? Sasa watu wanakuambia kwamba Zuchu bwana amefanya timing mbovu kwa sababu watu jana walikuwa wako busy na kufuatilia issue ya Trump kupigwa risasi ya sikio. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na time ya kusema kwamba ya hii habari ya Zuchu kutrend kwa namna moja au nyingine huko mitandaoni. Kuna mtu ambaye anaitwa Rosemary ameandika kwamba bwana ni party ya kutangaza tarehe ya kutoa album yake na sio atarelease siku hiyo. Umeona, of course. Kwa hiyo it is what it is, ni kwamba Zuchu atatangaza tarehe tu. Yaani ni party kwa ajili ya kutangaza tarehe kwamba tarehe fulani jamani nitatoa album bas. Umeona? Kwa hiyo jambo bado ni bichi. Yaani usije ukafikiria kwamba yani mambo yameishaiva. Hapana, ni kwamba jambo bado ni bichi kabisa. Hiyo ni party tu ya kutangaza bwana jamani tarehe fulani muwe tayari nita release album, na sio kwamba eti ni party ya kurelease album. Hivyo vitu bado sana, yani lazima ataanza kufanya ma interview. Wasafi unajua jinsi wanavyopushi, wataanza kufanya pushing ya watu wawe excited kusubiria album ya Zuchu, sio kawaida, kwa sababu tunawaelewa Wasafi wakiwa na jambo lao waga hawana dogo. Kwa hiyo it is what it is. Zuchu anataka kurelease album bwana. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao walikuwa wanasubiria au watu walikuwa wanafikiria kwamba bwana album, mbona Zuchu aachiage album, anaachia EP peke yake, ni kwamba sasa Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa anataka kuja kuvunja rekodi ya wadada wengine kama ilivyokuwa anafanya katika mambo mengine huko awali. Basi hiyo hapo album ya Zuchu inakuja. Kwa hiyo kuna party ambayo hiyo party ndo ataelezea kwamba natoa album lini, and then baada ya hapo sasa naona tutaona promo litakavyoruka huko mitandaoni, maana WCB wenyewe ndo watashikilia huo mchongo mzima wa hiyo album ya Bibie Zuhura Zuchu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba album ya Zuchu itapata mafanikio makubwa kama the way ambavyo baadhi ya single zake zimepokelewa vizuri? Unahisi kwamba Zuchu ataendelea kuvunja rekodi baada ya kurelease album hiyo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakao tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.